Mzigo unaanza kumuonyesha binti wa kuitwa Ana, na Lui binti alikuwa analia sana baada ya kugundua kwamba ana ujauzito. Lakini kuna binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Glory. Binti huyu alikuwa anaishi na Ana, na aliposikia kwamba rafiki yake analia ndipo alimuita pembeni na kumvuta ikiwezekana ajue huu ujauzito ni wa nani. Na Ana kutaka kumficha rafiki yake alimwambia kila kitu na kusema huu ujauzito ampewa na mshikaji wa kuitwa Alonso. Ila Glory baada ya kusikia kwamba binti ampewa ujauzito na Alonso alichanganyikiwa kinoma noma, maana alikuwa anajua Alonso tayari ana mahusiano mengine, hivyo rafiki yake hawezi tena kupata msaada. Na hapo binti alizidi kuumia, maana aliona hili lishakuwa balaa. Lakini maisha ilibidi aendelee kama kawaida. Na Lui Ana akiwa zake mizungukoni, ghafla kuna mshikaji mmoja wa kuitwa Tony alimfuata binti na kuanza kuzungumza naye, ikiwezekana Ana ampe namba, maana ni binti ambaye anamkubali tangu muda mrefu kinoma noma. Lakini hilo jambo alikuwa rahisi hata kidogo upande wa Ana, maana binti alikuwa na hasira sana, ndipo alimkataa mshikaji na kuondoka zake. Na baada ya muda mfupi binti alifanikiwa kufika nyumbani, ila Loi akiwa zake chumbani, ghafla anapigiwa simu na baba yake na kuambia inabidi ajitahidi arudi nyumbani kuwasalimia, maana tangu binti aondoke hajawahi kabisa kurudi nyumbani. Sasa binti baada ya kusikia kwamba inabidi arudi nyumbani kusalimia, hilo jambo lilimchanganya kinoma noma, maana aliona endapo akirudi tu nyumbani wazazi watajua kwamba binti ana ujauzito. Ila Ana ilibidi azuge na kumdanganya baba yake na kusema endapo siku akipata muda basi atarudi nyumbani kuwasalimia. Ila huku upande wa pili Tony baada ya kuona ameshindwa kupata namba ya Ana, mshikaji ilibidi atumie njia nyepesi, maana aliamini endapo akizungumza na Glory itakuwa njia nyepesi kwake kumpata Ana. Na Glory alikuwa hana noma kabisa, alimsikiliza Tony na mwisho wa siku alikubali kumwachia namba. Lakini mwamba laundie alikuwa hajaingia kizembe, maana alikuwa amebeba zawadi special kwa ajili ya Ana na alimkabidhi Glory ikiwezekana binti ampelekee tu zawadi hiyo. Na binti alipokea zawadi na baada ya muda mfupi alimpelekea Ana, lakini mambo alikuwa ni magumu kinoma noma, maana Ana hakutaka kabisa kupokea zawadi hiyo. Sasa Glory ikabidi aanze kumpanga sana rafiki yake, ikiwezekana Ana apokee tu zawadi na kusema hii ni zawadi kwa ajili yako na hutakiwi kabisa kuikataa, maana Tony anaonyesha na mapenzi makubwa juu yako. Sasa Glory licha kwamba aliongea kwa muda mrefu sana, ila Ana hakutaka kuelewa jambo lolote lile, maana baada ya muda mfupi Ana alichukua zawadi na kwenda kumrudishia Tony na kusema kuanzia leo sihitaji kuona ukiendelea kuniletea mazoea. Na mwamba baada ya binti kukataa zawadi hiyo, mwamba aliumia kinoma noma, maana alihisi hii ndio njia pekee itakayomfanya binti amuelewe. Ila Ana naye baada ya kurudi nyumbani alikuwa ni binti ambaye anapitia mawazo mengi sana, maana alikuwa hajui huu ujauzito atauleaje, maana yeye mwenyewe alikuwa hana pesa na hajui ataleaje mtoto wake. Lakini Glory baada ya kuona rafiki yake anapitia wakati mgumu, ndipo alimshauri na kusema inabidi ujitahidi utoe ujauzito, maana hii hali itakutesa sana. Ila hilo jambo alikuwa rahisi hata kidogo upande wa Ana, maana binti aliona kutoa mimba ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kwenye maisha yake. Sasa Glory baada ya kuona kila akizungumza na Ana binti hataki kabisa kumuelewa, ndipo anasema ni bora umkubalie Tony muwe kwenye mahusiano na mwisho wa siku mwambie mshikaji kwamba huu ujauzito ni wake. Sasa Ana alimsikiliza tu Glory, lakini hilo jambo alikuwa rahisi hata kidogo, maana binti alisema yeye hahitaji kumpatia mzigo mtu yoyote yule, ila huu ujauzito ataulea yeye mwenyewe. Na hapo Glory alipata hasira sana baada ya kuona kila akizungumza na Ana, Ana hataki kabisa kumuelewa. Ndipo alisema kama unaona huwezi kumbambikia Tony ujauzito, ni bora uondoke ukaishi kwa wazazi wako, maana mimi sitakupatia msaada wowote ule. Sasa Ana alimsikiliza tu Glory, lakini alikuwa anaumia sana baada ya kuona hata rafiki yake anamtegemea, mwisho wa siku anamkataa. Lakini mida ilisonga na maisha ilibidi endelee kama kawaida, na Loi Ana alikubali kwenda kuonana na Tony, na mshikaji alifurahi sana, maana hakutegemea kabisa kwamba binti atakubali. Na hapo ndipo mwamba alipomuomba binti ikiwezekana waonane, maana kuna mambo mengi sana ambayo inabidi wazungumze. Sasa binti licha ya kwamba alikuwa anamkatalia Tony kila wakati, raundi binti anamsikiliza Tony na kumkubalia, na mwamba alifurahi sana, maana hilo jambo lilikuwa jambo la ajabu sana kwake, maana kila alipokuwa anamhitaji binti, binti alikuwa hataki kabisa kumuelewa. Na baada ya siku kupita, binti alifanikiwa kwenda kumtembelea Tony, ingawa mshikaji alikuwa hajaamini kabisa jambo hilo kwamba binti amekubali kumtembelea. Lakini Ana naye alikuwa anaonekana akiwa na mawazo mengi sana, licha ya kwamba alikubali kumtembelea mshikaji. Lakini plani ya binti ilikuwa ni kuja na kulala na mshikaji, lakini hilo jambo halikuwezekana kabisa, maana Tony alikuwa yupo busy sana kwa siku hiyo, na hapo plani ya Ana ikashindwa kabisa kufanikiwa. Lakini siku ilipopita, binti aliondoka na kurudi nyumbani, ila Glory baada ya kuona rafiki yake amerudi alifurahi sana, maana alihisi huenda plani yake itakuwa imefanikiwa. Lakini Ana aliamua kumwambia ukweli Glory na kusema ameshindwa kabisa kulala na Tony, maana mshikaji alikuwa yupo busy kinoma noma. Hasa Glory baada ya kusikia maelezo yao kutoka kwa Ana, binti alipata hasira sana, ndipo alimshauri Ana na kusema inabidi ujitahidi ulale mapema na Tony, maana endapo ukichelewa huo ujauzito utakuwa na Tony atajua kila kitu kinachoendelea. Ila Ana baada ya kuona hana ujanja, ilibidi akubali tu ushauri wa rafiki yake. Na siku ilipopita, binti aliondoka na kwenda tena nyumbani kwa Tony, na mchizi alikuwa anamjali sana Ana bila kujua kwamba binti yupo hapa kwa ajili ya plani tofauti kabisa na wala sio mahusiano. Ingawa binti naye alikuwa analeta unafiki kinoma, maana alikuwa anamsifia sana Tony akiamini kwamba hii ndio njia pekee itakayomfanya mshikaji asijue chochote kinachoendelea. Lakini baada ya muda kusogea, plani ya binti ilikubali, maana Tony alifanikiwa kumla Ana, na mchizi aliweka malengo makubwa sana kwa binti na kusema natamani siku moja wapate mtoto, maana hicho ndio kitu ambacho anakiwaza kila wakati. Na binti alimsikiliza tu Tony, na hapo ndipo binti alipojua kwamba mkeka wake unaenda kutiki. Ingawa huku upande wa pili Glory alikuwa ametulia zake nyumbani akimsubiri kwa hamu sana rafiki yake, ikiwezekana ajue ni nini kilichotokea. Lakini baada ya muda mfupi Ana naye alifanikiwa kufika nyumbani kwa Gloria, ila Gloria alifurahi sana baada ya kuonana na Ana, maana alihisi huenda raundi hii binti atakuwa hajamwangusha. Lakini Ana alimwambia ukweli Glory na kusema kweli mchongo umefanikiwa, ingawa yule mshikaji ana roho nzuri sana na hakustahili kufanya.
Haya yote ambayo anayafanya. Lakini Gloria aliendelea kumkazia Ana na kusema Tony hatakiwi kujua chochote kinachoendelea, maana naamini Tony anakupenda sana na endapo ukijichanganya ukamwambia ukweli basi utakuwa ni msala kinoma noma. Na binti baada ya kuona hana ujanja ilibidi akubali na kupokea ushauri wa Gloria. Lakini baada ya muda mfupi Ana aliondoka na kwenda kuzungumza na Tony, na Loi ndipo binti alipompanga mshikaji na kumwambia kweli ana ujauzito. Lakini Tony baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa Ana, mshikaji alifurahi kinoma noma, maana hii ni moja ya ndoto yake ya muda mrefu sana. Hasa Mwamba licha ya kwamba alikubali jambo hilo, ila aliendelea kumuuliza binti ikiwezekana ajue huu ujauzito una muda gani. Ila binti aliendelea kumpanga mshikaji na kusema alipima siku 3 zilizopita, na hapo ndipo alipogundua kwamba kweli ana mimba. Na Mwamba alifurahi sana baada ya kusikia jambo hilo bila kujua kwamba hii mimba sio yake, ila binti anampanga tu. Hasa licha ya kwamba Tony alikubali jambo hilo, ila Ana bado alikuwa anapitia wakati mgumu sana, maana aliona kwa jinsi Tony anavyomjali Mwamba hastahili kabisa kupewa huu mzigo. Na hapo ndipo Ana alipomfuata tena Gloria, ikiwezekana abadilishe plani, maana Tony hastahili kufanyiwa hayo yote ambayo anafanyiwa. Lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Gloria, maana binti anaendelea kumshauri Ana na kusema inabidi ukaze tu, maana Tony hatakiwi kujua chochote kinachoendelea. Na Ana ilibidi apokee tu ushauri wa Gloria licha ya kwamba alikuwa anaumia sana baada ya kugundua kwamba mshikaji anampenda kinoma noma. Ila Mwamba naye alikuwa anamjali sana mama Kijacho bila kujua kwamba huu ujauzito sio wake, ila binti anampanga tu. Lakini Ana baada ya kuona penzi limekolea ndipo alijisahau na kuanza kumshauri Gloria na kusema inabidi ujitahidi utafute mpenzi, maana endapo ukiwa kwenye mahusiano utakuwa unaishi maisha ya furaha kinoma noma. Lakini Gloria alikataa kabisa jambo hilo na kusema yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano, maana hawaamini kabisa wanaume, maana kila mtu anayekuwa naye amekuwa ni mtu wa kumuumiza na kumwacha, hivyo hawezi tena kuwa kwenye mahusiano. Sasa Gloria baada ya kumaliza mazungumzo na Ana, binti aliamua kujifungia chumbani huku akiwa na mawazo mengi sana, maana alikuwa anamuonea uwivu sana rafiki yake baada ya kusikia kwamba penzi limekolea. Na hapo ndipo Gloria alisema atafanya kila kitu kinachowezekana ili Tony aachane na Ana, maana aliona ni kama rafiki yake amejisahau kwamba yupo na Tony kwa ajili ya ujauzito na wala sio mahusiano. Lakini maisha ilibidi yaendelee kama kawaida, na Loi Ana akiwa upo zake mizungukoni, ghafla anakutana na mshikaji ambaye anaitwa Alonso, na binti alipomuona tu mshikaji ndipo alikimbia fasta na kurudi zake nyumbani. Sasa Glory naye alistuka sana baada ya kuona rafiki yake amerudi nyumbani huku akiwa na mawazo, ndipo alimuuliza nini tatizo, ila Ana anasema amefanikiwa kuonana na Alonso, mshikaji aliyempatia ujauzito. Sasa Glory alistuka sana baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Ana, na hapo ndipo alipomuuliza kama mshikaji atakuwa anamkumbuka, lakini Ana anasema hana uhakika kama mshikaji atakuwa anamkumbuka maana hawajaonana uso kwa uso. Lakini Glory aliamua kumtuliza rafiki yake na kusema hutakiwi kabisa kuwa na mawazo, maana naamini Alonso atakuwa ashakusahau kwa sababu ni muda mrefu sana tangu muonane. Na Ana ilibidi amsikilize tu rafiki yake. Lakini siku ilipopita, Glory pamoja na Ana wakiwa wapo zao mizungukoni, ghafla anakutana tena na Alonso, na mwamba alipomuona tu Ana ndipo alistuka na kusema anahisi ubinti kuna sehemu washawahi kuonana. Lakini Ana alimkataa kabisa Alonso na kusema hawajawahi kuonana sehemu yoyote ile, ila mshikaji atakuwa amechanganya tu. Lakini mwamba naye kwa sababu alikuwa hana uhakika ilibidi amsikilize tu bidada, lakini alikuwa na wasiwasi mwingi sana, maana alikuwa anahisi huu binti huenda kuna sehemu ashawahi kumuona. Lakini Glory naye baada ya kuona Alonso hajamgundua Ana, ndipo aliamua kumshauri rafiki yake na kusema hutakiwi kabisa kuwa na mawazo, ila mistake kubwa utakayoifanya ni kumwambia ukweli Tony, maana Tony hatakiwi kujua chochote kinachoendelea, ila endapo ukijichanganya ukamwambia ukweli mshikaji, mimi sitahusika kwa jambo lolote lile na huu msala utakuwa ni msala wako. Ila Ana kwa sababu alikuwa anampenda sana Tony, ilibidi akubali tu ushauri huo, lakini Ana alikuwa anapitia mawazo mengi sana, maana Tony pamoja na Alonso walikuwa wanakaa kwenye apartment moja, na hilo jambo lilikuwa linamchanganya sana Ana, maana alikuwa anaamini huenda siku moja Tony atakuja kumsanukia na atajua kila kitu kinachoendelea. Lakini Gloria aliendelea kumshauri Ana na kusema cha msingi ni kukaza na kuhakikisha Tony hajui jambo lolote lile. Sasa Glory baada ya kumshauri Ana kwa muda mrefu sana na kumwambia Tony hatakiwi kujua kwamba huu ujauzito ni wa Alonso, maana endapo Tony akijua kila kitu kinachoendelea utakuwa ni msala kinoma noma, na binti alikuwa hana noma, ilibidi awe mpole tu na kumsikiliza rafiki yake. Lakini Gloria licha ya kwamba alikuwa anamshauri Ana kila wakati, lakini alikuwa ashapanga mpango kwamba ni lazima Tony pamoja na Ana waachane baada ya kuhisi huenda Ana atakuwa na mdharau kisa yeye yupo kwenye mahusiano. Na baada ya muda mfupi Gloria aliondoka na kwenda nyumbani kwa Tony kukamilisha mchango huo, na Loi Gloria alikuwa ameenda kitofauti kabisa na siku zingine. Mara binti alipofika nyumbani kwa Tony ndipo alimfuata mshikaji na kumziba macho, jambo ambalo mshikaji hakulitegemea kabisa, maana alikuwa anahisi huenda mtu huyu aliyemziba macho atakuwa ni mpenzi wake. Na hapo ndipo mwamba alipoanza kujimaliza akijua kwamba anazungumza na mpenzi wake, ila binti naye alikuwa na fly kinoma noma, maana alikuwa anatamani siku moja aje kuambiwa maneno matamu kama haya. Ila mwamba baada ya kuona kila akizungumza na binti, binti hataki kabisa kumjibu. Hapo ndipo mshikaji alipopata wasiwasi na kuhisi huyu mtu aliyemziba macho sio mpenzi wake, na hapo ndipo mwamba alipoamua kumtoa mikono Gloria, ingawa alistuka sana, maana ya kutegemea kama binti atamletea mazoea ya kipuuzi kiasi hichi, maana huyu binti ni moja ya watu ambao anawaheshimu sana. Ila binti baada ya kushuhudia kwamba mshikaji ampata hasira, ila yeye hakutaka kujali jambo lolote lile, aliendelea kumsumbua Tony na kusema alikuwa anamtamani Tony kwa muda mrefu sana, maana ni mwanaume anayempenda kinoma noma. Ila Tony kwa sababu alikuwa anajua Gloria ni rafiki mkubwa sana wa mpenzi wake, hilo jambo lilikuwa linamchanganya sana, maana kutegemea kama kuna siku moja shemeji yake atakuja kumfungukia maneno mazito kama haya. Na mwamba alimsisitiza sana binti ikiwezekana aondoke kabisa humu ndani, ila Gloria hakutaka kumuelewa kabisa Tony. Na hapo ndipo mshikaji alipoamua kumuita Ana ikiwezekana aje ashuhudie upuuzi wote ambao anaofanya rafiki yake. Ila Gloria naye baada ya kuona husha kuwa msala, ndipo aliamua kuondoka. Ila Tony naye alipata hasira Sana baada ya kushuhudia tukio hilo, maana hakutegemea kama binti ataongea maneno mazito kama haya. Na Tony baada ya kuona ameshindwa kabisa kuvumilia jambo hilo, aliamua kwenda kuzungumza na mke wake, ikiwezekana Gloria asiwe anakuja kabisa nyumbani hapa. Lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Ana, maana alikataa na kusema hawezi kukubali Gloria asiwe anakuja nyumbani kwake, maana Gloria ndio rafiki yake pekee aliyebaki na hawezi kumzuia Gloria asije nyumbani kumtembelea, maana Gloria atajisikia vibaya sana. Ila Mwamba baada ya kuona kila akizungumza na mke wake, mke wake hataki kabisa kumuelewa, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini siku ilipita na maisha yaliendelea kama kawaida, na Roy Alonso akiwa mzungukoni na mpenzi wake, ndipo Ana pamoja na Gloria walishuhudia tukio hilo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Ana alipomwona Alonso yupo na mpenzi wake, binti alipagawa kinoma noma, maana alirudi nyumbani huku akiwa na hasira sana, maana alikuwa anaamini huenda mshikaji ndio chanzo cha matatizo yote ambayo anayapitia. Lakini Glory baada ya kuona rafiki yake amezidi kupagawa, ndipo aliamua kumtuliza na kusema hutakiwi kabisa kumwogopa Alonso, ila cha msingi ni kumwambia ukweli kwamba una ujauzito wake, maana endapo ukimwambia Alonso ukweli, naamini mshikaji hawezi kukusumbua, maana mshikaji naye ana mpenzi wake, hivyo naamini atakuelewa tu. Lakini binti alikataa kabisa jambo hilo, maana aliona hii issue itamharibia sana mahusiano yake. Ila Glory naye aliendelea kumshauri Ana na kusema inabidi ukubali tu jambo hilo, lakini Ana aliendelea kukazia misimamo yake na kusema hawezi kumwambia jambo lolote lile Alonso. Sasa Glory baada ya kuona amezungumza na Ana kwa muda mrefu sana, ila Ana hataki kabisa kumuelewa, ndipo ilibidi akubali misimamo ya Ana na kumwacha binti atafute namna sahihi ya kusolve msala huo. Lakini hilo jambo lilikuwa linamvuruga sana Ana, maana binti alikuwa anapata mawazo mengi sana, kwa sababu alikuwa ashamwambia Tony kwamba hii mimba ni yake, hivyo hawezi tena kuzungumza na Alonso, maana endapo Tony akijua kwamba huu ujauzito sio wake utakuwa ni msala kinoma noma. Sasa Tony naye alikuwa anastuka sana baada ya kuona kila muda mpenzi wake ana mawazo, ndipo alipomuuliza nini tatizo, ila binti alikuwa anamdanganya sana Tony na kusema yeye yupo sawa tu na hamna chochote kinachoendelea. Na Mwamba kwa sababu alikuwa anamwamini sana mpenzi wake, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini siku zilisonga na Ana alikuwa ni mtu mwenye mawazo kila wakati, na Mwamba naye alikuwa anashindwa kabisa kumuelewa mke wake baada ya kuona kila muda binti ana mawazo. Na Mwamba kila akijitahidi kumuuliza binti nini tatizo, Ana hakutaka kabisa kumwambia ukweli mume wake, ila Mwamba kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea, ilibidi awe anakubali tu. Lakini huku upande wa pili nyumbani kwa Gloria, Gloria alionekana akiwa na mawazo mengi sana, maana alikuwa atamani kuona Ana akiwa anaendelea mahusiano na Tony, na hapo binti alisema atafanya kila kitu kinachowezekana, ikiwezekana Ana pamoja na Tony waachane. Ila Tony naye baada ya kufikiria kwa muda mrefu kutokana na jambo ambalo alilifanya Gloria, aliamua kumfuata mke wake na kuzungumza naye. Na Mwamba aliendelea kumsisitiza Ana na kusema Gloria hatakiwi kuendelea kuja nyumbani hapa, maana kuna vitu vingi sana vya siri ambavyo Gloria hatakiwi kabisa kuvijua. Lakini Ana kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea, alienda kumkazia mume wake na kusema hutakiwi kumzuia Gloria asije nyumbani kunitembelea, maana anatamani sana kuwa karibu na rafiki yangu. Sasa mchizi baada ya kuona kila akizungumza na binti, binti hataki kabisa kumuelewa, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini siku ilipita na maisha yaliendelea kama kawaida, na Roy Mwamba anaamua kumfanyia surprise mpenzi wake, na hapo ndipo mshikaji alipoamua kumvisha pete Ana, na binti alifurahi sana, maana hakutegemea kabisa jambo hilo. Na baada ya muda kusogea, binti aliondoka na kwenda kumtambishia Glory kwamba hatimaye Tony amemvisha pete. Ila Gloria kwa sababu alikuwa hapendi kuona binti akiwa anaendelea mahusiano na Tony, alizuga kama amefurahia jambo hilo. Ila ukweli ni kwamba Gloria alikuwa amechukia sana baada ya kushuhudia tukio hilo, maana alikuwa hapendi kuona binti akiwa na furaha kwenye mahusiano yake, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anatamani siku moja awe kwenye mahusiano na Tony, na hilo jambo lilimchanganya sana Glory. Na hapo ndipo binti alisema atafanya kila namna ili Tony pamoja na Ana waachane. Lakini siku ilipita na hatimaye Ana aliambiwa kila kitu na mume wake, na hapo ndipo Ana alipomfuata Glory na kumwambia binti inabidi aondoke, maana anahitaji kuwa huru kwenye maisha yake. Sasa Glory alipata hasira sana baada ya kuona rafiki yake anamfukuza, ila Ana kwa sababu alikuwa hapendi kuona binti akiwa amechukia, ndipo anamtuliza na kusema hutakiwi kunielewa vibaya, maana anahitaji niwe huru kwenye mahusiano yangu. Sasa Glory baada ya kuona hana namna, ilibidi amsikilize tu Ana, na hapo ndipo Glory aliona huu ndio muda sahihi wa kumwachanisha Ana pamoja na Tony, maana Glory aliamua kwenda kuzungumza na Alonso, ingawa mshikaji alistuka sana baada ya kumuona binti huyu nyumbani kwake. Ila Glory alimtuliza mshikaji na kumwambia ukweli na kusema Ana na ujauzito wako. Ila Mwamba baada ya kupata taarifa hizo alishindwa kabisa kukataa, ndipo aliondoka na kwenda kuzungumza na mke wake. Ila hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa mke wa Alonso, maana hakutaka kabisa kumuelewa mshikaji. Ila Mwamba naye ikabidi amwambie ukweli mke wake na kusema endapo binti asingekuwa muoni basi asingeweza kuchepuka, maana tabia za mke wake ndio sababu pekee iliyofanya mshikaji aende kulala na Ana. Na Mwamba aliendelea kumsisitizia mke wake na kusema inabidi akubali tu mshikaji alee mimba hiyo, maana naamini 100% ile mimba ni ya kwake. Lakini binti bado aliendelea kukataa kabisa jambo hilo. Ila Alonso baada ya kuona kila akizungumza na mke wake binti hataki kabisa kumuelewa, ndipo alipoamua kuondoka na kwenda kumuomba Tony wazungumze. Ila Tony alistuka sana baada ya kuona Alonso amekuja kumgongea, maana hawa wote ni majirani lakini hawajawahi kabisa kutembeleana. Ila Alonso alimuomba sana Tony ikiwezekana wakae wazungumze, na Mwamba alikuwa hana noma, ilibidi amkubalie tu Alonso. Na hapo ndipo mshikaji alipoanza kumwaga ukweli na kusema kweli ujauzito ni wake, ingawa alishindwa kabisa kumkumbuka Ana, maana ni muda mrefu sana tangu waonane. Na Mwamba anasema tangu alipopewa taarifa na rafiki yake Ana kwamba binti huyu ana ujauzito, Mwamba alishindwa kabisa kukataa, maana anakumbuka mtu wa mwisho kuwa naye kwenye mahusiano ni binti alikuwa anaitwa Ana, lakini sura yake alishindwa kabisa kuikumbuka. Hivyo anaamini huu binti ndio atakuwa ni yule Ana ambaye alikuwa naye kwa mara ya mwisho. Sasa Tony alimsikiliza kwa umakini sana Alonso, lakini kwa bahati mbaya sana Mwamba alikuwa anaumia kinoma noma, maana alikosa kabisa jambo la kumwambia Alonso, kwa sababu Tony alikuwa anajua kwamba huu Ujauzito ni wake. Na Tony baada ya kuona ameshindwa kuvumilia kabisa jambo hilo, ilibidi aondoke zake. Ila Ana baada ya kuona hili lishakuwa balaa, ndipo alipomfuata Tony ikiwezekana wazungumze, lakini mambo bado yalikuwa magumu, maana Tony alikuwa na hasira sana na hakutaka kabisa kumuelewa Ana. Lakini maisha ilibidi yaendelee kama kawaida. Ila mwamba baada ya kuona kila siku binti anamsumbua, ndipo aliamua kumfukuza na kusema siku nikipata muda nitakuita tuzungumze. Sasa binti baada ya kuona hana namna, ilibidi amsikilize tu mshikaji na kurudi nyumbani kwa Gloria. Lakini Ana naye kwa sababu alikuwa na hasira sana, ndipo alipofika nyumbani akamfukuza Gloria baada ya kuona binti amemgeuka, na Gloria ilibidi akubali kuondoka na kumwacha Ana akiwa anaishi peke yake. Na Ana alikuwa ni mtu mwenye huzuni kila wakati, maana kila akijaribu kumpigia Tony, Tony alikuwa hataki kabisa kupokea simu hizo, na hilo jambo lilikuwa linamuumiza sana binti huyo, maana alijiona sio mtu mwenye bahati. Lakini baada ya muda kusogea, Loi Alonso aliamua kumfuata Ana na kumwomba binti ikiwezekana wazungumze, lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Ana, maana binti alikataa kabisa jambo hilo, maana aliona ni kama Alonso amemharibia kila kitu kwenye maisha yake. Na mchizi baada ya kuona amemwelekeza binti kwa muda mrefu bila mafanikio, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini huku upande wa pili, Loi Tony akiwa yupo zake nyumbani, mwamba alionekana akiwa na mawazo mengi sana, maana hili jambo lilikuwa linamuumiza na hakutegemea kama siku moja atakuja kulea mimba ambayo sio yake. Lakini mwamba baada ya kufikiria jambo hilo kwa muda mrefu sana, ilibidi akubali matokeo na kumrudisha Ana. Na hapo ndipo Tony alipomuita Alonso pamoja na mpenzi wake, ikiwezekana waje wamalize kabisa jambo hilo. Na Tony alikuwa hana noma kabisa, alikubali kusamehe na kumkubalia Alonso aendelee kumtunza Ana mpaka pale binti atakapojifungua. Na Alonso naye alifurahi kinoma noma, maana hakutegemea kama mshikaji angeweza kumuelewa. Sasa bwana, na hapo ndipo nakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes niliokuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, basi usahau kupita pale YouTube na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.